Ah, sikumuona. Of course ilikuwa ni baada ya game ya Yanga na MC Alger, niko nje pale nafanya mahojiano kama hivi. From nowhere mtu nisimfahamu akatokea akanipiga banzi kwenye eneo langu la uso wa kushoto wa kulia. Kwa hiyo sikujiandaa kulipokea na liliingia kwa sababu si hujajiandaa.
Yes.
Yani huna matayarisho kwamba unapigwa. From nowhere mtu kuna mahojiano na kupiga pap. Baadaye baada ya tukio lile kutokea akataka kuja mara ya pili kuni attack tena, ndo msemaji wa klabu yao Ally Kamwe akamzuia. Kwa mara baada ya tukio lile nikaanza kumfuatilia kumjua huyu ni nani alinipiga kibao hadharani mbele ya chombo cha habari, ndo kumjua ni fulani.
Na ulishamfahamu kwamba huyu anaitwa nani, anafanya kazi gani?
Anaitwa Twalibu, yupo kwenye idara ya ulinzi ya klabu ya Yanga, anaitwa Twalibu, jina lake ni Twalibu na watu wengi wanamjua, na mimi sio mtu wa kwanza kufanyia hivi vitendo. Wako watu wengi waliofanyiwa vitendo hivi pamoja na baadhi ya waandishi wa habari ambao tayari wameshafanyiwa vitendo hivi vya kiudhalilishaji na ushahidi upo, na mimi pekee na video kama nne za mashabiki tofauti tofauti ambao wameshapigwa pamoja na mashabiki wa Yanga anawapigaga, yani wanaoikosoa Yanga yeye pia anawapigaga, sio tu mashabiki wa Simba na
Mashabiki wa Yanga wenyewe. Kwa kifupi, huyo Twalibu hataki Yanga ikosolewe.
kabisa, kwa sababu ni chawa wa viongozi. Kwa hiyo sasa matukio kama haya hayapaswi kuendelea kuvumiliwa kwenye nchi yetu ya amani ambayo tunahubiri kila siku amani, amani, amani.
Okay, baada ya kupata hilo tukio la kupigwa, labda imekuathiri kiasi gani kwa upande wako, nikizungumzia kwenye swala la mwili, lakini pia hata katika mambo mengine ya kijamii, haijaathiri sehemu yoyote tukio hilo?
Imeniathiri pakubwa. Kwanza kwa la mwili mpaka dakika hii sisikii vizuri kwa sikio hili. Nasikia kwa kutumia sikio hili. Maana anasababishia uziwi sasa. Lakini pili na shida kidogo ya macho. Yaani toka nimepigwa sehemu zangu za macho zinaniuma na amekuwa akitoa machozi. Ndio maana ninavaa miwani. Ushakuona ninavaa miwani?
Ah, hapana, mara moja moja sana.
Ndio mara yangu ya kwanza kuvaa miwani. Sijawahi kuvaa miwani mimi. Kwa hiyo kingine ambacho niathiri kunidhalilisha mbele ya watu. Amenifanyia defamation, kitu ambacho kimeshua brand yangu.
Ndio.
Nimetengeneza brand yangu kwa muda mrefu, kwa nguvu kubwa, gharama nyingi. Leo anakuja mtu anakuharibia brand, na kuna baadhi ya makampuni tayari wameshaanza kusitisha mikataba na mimi kwa sababu tu ya kudhalilishwa nilivyofanywa udhalilishaji. Kwa hiyo sasa unaona kibiashara mimi inaniweka pabaya, kwa sababu kama makampuni yanaondoka mimi naishije sasa? Na mimi nategemea kula kupitia wao. Kwa hiyo kiasi imeniathiri kiuchumi, kisaikolojia, lakini pia kiafya. Yes, lakini pia familia yangu imedhalilika, baba, mtu wao au mtoto wao anapigwa hadharani from nowhere, lakini pia wana Kigoma kwa ujumla, Waha wamedhalilishwa vya kutosha. Si mkoa wa Kigoma, mkoa ambao ni mkubwa, mkoa ambao una makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo anatokea mtu mmoja tu from nowhere anipiga ngumi hadharani. Unaona jinsi ambavyo Waha tulivyodhalilishwa hivyo. Lakini pia mtaa wangu wa Kumweruro pale Kibondo pia nao umedhalilishwa, sababu ndio nimekulia, nimeishia hapo, nimezaliwa hapo. Kwa hiyo nimedhalilishwa vya kutosha. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake hizo ni athari pia ambazo zimepatikana.
Baada ya kumfahamu kwamba fulani ndo ambaye alihusika na tukio hilo, labda hatua ya kwanza ambayo ilikujia katika akili yako ulifanya kitu gani?
Nilifikiria kwenda kumripoti kwenye vyombo vya dola, ndio nilichofikiria, kwa sababu yeye amekuja na watu wake nyuma, wana nguvu, wana hela. Tutaona sasa kati ya dola na pesa kipi kinasimama, unaelewa? Kwa hiyo mimi nimeamua shauri kuachia jeshi la polisi na nimesema sitolizungumzia tena kwa sababu tayari ikiendelea kuzungumzia atapoteza ushahidi. Kwa jeshi la polisi wanaendelea nalo ili kujua mwisho wa siku hatima yetu itakuwa ni nini.
Wakati Kamanda Muliro akizungumzia swala lako, ulikuwa tayari ulishapeleka taarifa kituo cha polisi, ama baada ya kusikia taarifa ulipata nguvu zaidi ya kusema ngoja nikaripoti sasa?
Kiukweli nilikuwa bado, kwa sababu kuna watu wengi waliniambia nimsamehe. Watu wengi sana walinipigia simu nimsamehe. Katika kusamehe huko nikagundua ni tabia yake ambayo tayari imeshaota mizizi mirefu. Kule kwetu Kigoma wanasema mizizi ya mirumba. Imeshaota. Sasa nikimsamehe hatokoma, kwa sababu toka mwaka 2022 kazi yake kupiga waandishi wa habari na kupiga washabiki. 2022 23 kuna Ngao ya Jamii ifanyika Tanga kwa mara ya kwanza kwa timu ndio naikumbuka, ambako Simba akachukua ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza. Yes. Tulikuwa tuko Tanga Mianjani pale kituo cha TFF. Siku hiyo nakumbuka kesho yake ilikuwa ndo finali ichezo Simba na Yanga. Siku hiyo kuna ratiba ya press conference asubuhi pia kuna kituo cha uwekezaji cha TFF cha Mianjani, lakini pia kuna ratiba ya timu zinazocheza siku hiyo ambao mshindi wa tatu Simba na ilikuwa Azam na Singida kupasha, alafu kufanya mazoezi, alafu na timu ilikuwa inacheza ilikuwa ni nakumbuka ilikuwa ni mechi inayofuata kesho yake ilikuwa inacheza Simba na Yanga. Yes. Finali. Unaelewa?
Ndio. Finali Ngao Jamii.
Finali. Yes. Sasa nakumbuka tulikuwa asubuhi Press conference imemalizika, vilabu vyote vitatu Simba, Singida pamoja na Yanga. Kwa kuna ratiba ya zile timu kuja kupasha. Walianza kupasha Azam wakaondoka, wakafuata Singida wakaondoka, wakafuata Yanga sasa. Unaelewa? Waliofuata Yanga walivyotua, walivyoingia pale kituo cha TFF cha uwekezaji, waliingiza basi kinyume nyume. Sasa wakati wachezaji wanashuka, waandishi wa habari wakawa wamesogea lile eneo kuchukua content, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa kuchukua content ya timu ikiwa inafanya mazoezi kuelekea mchezo wa dabi.
Ndio.
Kwa walivyokuwa wanachukua content, mwandishi mmoja kutoka Jembe Sports anaitwa Ali Mzuri, watu wote mnamjua. Alishambuliwa vibaya sana na makomando wa Yanga akiwemo huyu Twaribu pamoja na jamaa mmoja anaitwa Carlos. Walipigwa vibaya mno. Akadhalilishwa mbele za watu. Nakumbuka Mario Ndimbo, msemaji wa TFF, ndio alikwenda kuamua ugomvi. Akamwambia nyinyi vipi? Huyu ni mwandishi wa habari, mbona ipo kazini? Mbona mnamfanyia harassment? Mbona mnataka kumuumiza? Mbona mnampiga? Ndio wakawa wameacha. Walipotoka pale wakanivamia mimi, wakataka kunipiga mimi, nikakimbia.
Akakimbia.
Kachukua zangu pikipiki huyo barabara ya 21.
Inaonekana kama anakuinda muda mrefu hivi huyo Twalibu.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa simjui, ila yeye ananifahamu. Mimi si mtu maarufu, ila yeye alikuwa simjui. Kwa hiyo baada hapo ilipotokea mwaka huu huu pia tukio lingine limefanyika la kidhalilishaji Yanga na Al Hilal Omdurman pale Benjamin Mkapa. Kuna mwandishi alivunjiwa kamera.
Na huyo huyo tena.
Na Twaribu alikuwa wakati mechi imeisha, anakwenda kumhoji Ibrahim Bacca beki wa Yanga ili mwandishi apate content ambayo ndio maisha yake, ndio kazi yake, amesomea, kakaa chuo kikuu kwa ajili ya kazi hiyo na amelipa gharama nyingi, tena amesomeshwa na familia duni za walipa kodi wachanga wakulima, ili watoto zao wawe waandishi wa habari bora, wachukue content.
Ndio. Kabisa.
Kuna neno zuri. Huyu jamaa wakati huyo mwandishi anakwenda kuchukua kumpelekea mic Ibrahim Bacca ili azungumze nje ya uwanja, mechi imeshaisha, alisukumwa akavunjiwa kamera na akaanza kupigwa, nakupiga mimi Twalibu huyo. Huyo nani?
Twalibu.
Na akamwambia waandishi wa habari, mkisogeza kamera zenu kwa wachezaji na tavuzivunja zote. Yeye ana mamlaka gani Twalibu? Anazuia waandishi wa habari wasifanye kazi zao kwa uhuru pale Benjamin Mkapa. Na sio Mkapa tu, maeneo yote ambako Yanga anacheza, huyu Twalibu. Ana
Ukigusa Yanga vibaya tu.
Twalibu. Kwa hiyo hivyo, lakini siku hiyo hiyo kuna washabiki wawili walipigwa.
Wapi tena huko?
Benjamin Mkapa, mshabiki mmoja alipigwa ni wa Yanga, akaulizwa wewe ni mwanachama wa Yanga? Alikuwa anafanya mahojiano.
Nakumbuka hii.
Akaulizwa wewe ni mwanachama wa Yanga? Ndio. Lete kadi yako ya wanachama. Nani kakupa mamlaka kuzungumzia Yanga? Akapigwa yule kijana na video yake ninayo hapa.
Mhusika ni huyo huyo.
Twalibu. Hakuonesha, kusikilizisha hapa. Twalibu. Unaona nzuri. Kamvamia yule kijana wa watu.
Au kuna nguvu anaipata Twalibu.
Ni sisi hiyo nguvu tunaitaka sisi tuione. Unaelewa? Twalibu bwana akamvamia yule kijana. Yule kijana maskini ya Mungu akapigwa mbele ya chombo cha habari, akapigwa. Umeona? Akapigwa mbele ya chombo cha habari, akajitetea pale, akadhalilishwa, akapigwa mitama, watu waandishi wa habari wengine wakaharamika. Umeona?
Mchezo tumefungwa, inabidi tujipange. Viongozi washikamane. Hali inakokwenda sio mzuri. Haya mambo hayo wamezoea Man City tu. Sisi hatujazoea. Man City mechi ya ngapi leo? Mechi ya 5 wamefungwa, leo ya 6. Leo ya 6 wanakwenda leo ya 6. Lakini tunasemaje? Wachezaji na viongozi walichofanya leo sio vizuri.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga Afrika. Wa Yanga
Unaona anapigwa? Unaona anapigwa? Twalibu hapo. Unaona anapigwa mitama?
Na ndio huyo huyo ambaye anakupiga wewe.
Unaona anapigwa mitama huyo shabiki wa Yanga sasa ambaye alikuwa hajaribu kutoa maoni yake. Unaona anapigwa mitama ya Twalibu?
Huyu si shabiki?
Unaona? Unamwona Twalibu alivyo?
Yeah, nimemuona.
Umemuona? Sasa huyu shabiki wa Yanga ambaye yeye alikuwa anatoa maoni yake kwamba kutokana na mechi ile ya MC Alger na ya Al Hilal Omdurman akana uongozi.
Al Hilal Omdurman.
Jamaa akamfuata katikati ya mazungumzo unaongea kama nani? Kamsukuma, kampiga mitama, kamdhalilisha kijana wa watu, kapigwa. Mwambie kijana wa watu ailazwa hospitali.
Mpaka leo hatumuoni tena akiongea ongea.
Huyo nani? Twalibu.
Twalibu. Sasa
Mechi ya juzi tia ya Simba na MC Alger, kuna wanachama wa Simba alipigwa, ya Yanga na MC Alger.
Yanga na MC Alger.
Mwanachama mmoja alipigwa, alikuwa amevaa kanzu mpaka damu zika.
Yaani ukiachana tukio lako wewe kuna mwingine tena.
Acha tukio langu, kuna mwingine wawili walipigwa, mmoja alipigwa damu zikatapakaa. Zikatapakaa kwenye kanzu alikuwa amevaa, damu zikaanza kutoka kwenye pua. Akapata nose bleeding. Kapigwa vibaya na Twalibu.
Achana hilo. Kuna kijana alipigwa katikati ya mahojiano na chombo cha habari cha Mpenja TV. Ukiona clip anaongea, jamaa kasogea, wewe nani? Pa! Twalibu huyo.
Kwamba huyu ana nguvu basi, ukiachilia mbali kwamba kazi yake
Kuna wakubwa wake ambao kwenye nyuma yake wanamtuma afanye kazi hiyo, kwa sababu ndio maana mpaka dakika hiyo hakuna mkubwa hata mmoja wa klabu yake au kiongozi hata mmoja ambaye amekemea hilo. Ndio maana kuna wakubwa wake wako nyuma wanazungumza.
Sasa ikitokea labda kesi yako, maana ukipeleka kesi mahakamani kuna mawili, ushinde ama ushindwe. Labda ikatokea umeshindwa kesi, Twalib wewe utakuwa unaishi naye vipi? Utakuwa umemsamehe moja kwa moja kwa sababu mahakama imeamua, ama utakuwa unachukulia katika hali gani?
Nikishindwa nakata rufaa mahakama kuu. Yaani ikipelekwa mahakama ya mwanzo nikashindwa, tapeleka mahakama.
Oh, upo lazima kumng'ang'ania mpaka kieleweke.
Ikishindwa mahakama wilaya takata rufaa kuna mahakama kuu, kwa sababu kwa ushahidi ambao uliopo, nani asiyejua dunia nzima kama Dr. Mohamed Hamis kapigwa kofi? Inahitaji degree 5 za uandishi za sheria hapo ili
watu wameona, lakini kumuona sasa mhusika ndio imechukua kipengele kidogo.
Mhusika alionekana au kuona video?
Yaani kumfahamu kabisa huyu ni fulani.
Ya, ingia Dr. Mohamed Hamis pale utaangalia. Mbona watu mpaka sura ipo.
Kumbe.
Ngoja.